Acheni niwaambie kitu moja. Do you know what kifumba macho is? Ama unajua kufumba macho, kufumba mtu macho, unajua ni nini? Mtu akikuuliza kufumba mtu macho inamaanisha nini? Utamjibu aje? Yaani kifumba macho ni mtu amekufunga usione wapi? Usione kile kitu ambacho kiko mbele yako. Yaani umefungwa kabisa, usione kile kitu ambacho kiko mbele yako, unaona tu penye umekaa. Unaona tu penye umekaa. Yaani unazungukia tu hapo penye kwa hiyo sako umekaa ndani tu, unazungukia tu hapo. Huwezi ona, lakini yule adui anaona. Yule adui ndiye anaona, wewe huwezi ona. Kwa hivyo hii muda yote tumekuanga tumefumbwa macho. Lakini Mungu tu ambaye tunaabudu, yeye ndiye amefumbua kila kitu. Na amefumbua nini? Ametufumbulia wala watu ambao tunaishi nao ni watu aina gani. And Mungu mimi nasema tu ni asante. Maana tuko wewe ni kama ningekuambia hapa malaika ni anaweza kusaliti mtu, si ungenikataza hata unikemee. Uliwahi jua? Lakini Mungu ambaye hao watu wanaabudu ndiye amefumbua kila kitu. Now they know how they will be dealing with those people. Kama watakuwa na washirikisha kwa mambo yao ama hapana. Na kulingana na mambo yenye happen, at least nao watakuwa mbali nao, watajitenga nao, unless wao waanze kujirudisha. Na hata wakijirudisha, we shall never trust anyone, even a shadow. Even your shadow, we will not trust. Because umepoteza ile trust yetu kwako. Hatuwezi kutrust tena. Nani angelijua malaika anaweza saliti Dave Kabro? Nani? Nani? Nani angelijua Kibe anaweza saliti Pastor Joshua? Nani? Ukiwaambia nguvu za giza zimewatawala, ndio wanakuchamba vizuri. Yaani wamerushwa miroho zingine ziko na nguvu ingine. Watu wa Mungu msipoomba zinaweza warusha chini. Lakini kila wakati unajuanga hakuna siku nguvu za giza zitakuja kutawala nguvu za Mungu. Hakuna. Hii vita itaisha. Senior Dave prophesied, tunachukua loan, tunachukua hiyo pesa, lakini tutalia. Na si mnaona vilio? Mnaona vilio kwa mitandao? Vilio, vilio. Lakini after vilio, my people, watu watapiga masmile. Watu watafanikiwa. Watu watafanikiwa vizuri. Senior Dave atazidi kupendwa. As I speak now, angalia ako na subscribers wangapi saa hii. Senior Dave hii mwaka haiwezi isha kama hajafikisha half a million subscribers. Haiwezi. Pastor J hii mwaka haitaisha kama hajafikisha 350,000. Haitaisha. Na ndio sasa wanaenda kupendwa. Wao jamaa wanaenda, watu wanaenda kuwapenda. Si mko hapo? We. Don't play with the work of God. Don't play with those who are anointed. Don't play with those two people. Afadhali uchezee mambo yako, lakini upande ukifika usaidi ya Mungu, nyenyekea. Hata kama unaabudu shetani, nyenyekea upande wa Mungu. So, Senior Dave wakati walienda Zanzibar, walikuwa wamefungwa. Huyo Nuru ya Uzima aliwapigia simu live on camera, akawaambia anataka kuwapea nyumba, awapee chakula, awapee magari, ako na magari, awapee magari, awapee madriver. Not knowing something is cooking. Something is bubbling in a pot somewhere. We didn't know, but who is God? Who is God? God has exposed everything. We know everything. Usicheze na Mungu. DCI Fredrick alimpigia simu behind the scenes. Jamaa hakuwa na pick. Mini? Kwa nini hangepokea?
Na imagine tulikuwa tumempea ma subscribers hadi tukapin link yake. Tukifikiria ni pastor mzuri, kumbe ni pastor msolombo. Alikuwa tu ni pastor wa kutembeza msolombo, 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 msolombo. Kwa mabibi za watu, hadi anataka kuiba bibi na watoto wa mtu, ati pastor. Mbona mnachezea jina la Mungu bwana? Mwingine ako na Biblia anaomba, badala ya kuombea maadui mazuri, anaomba maadui waangamie. Ni Mungu gani atakusikia? Mungu hawezi. Kwanza wewe ndio utaangamia vibaya. God cannot do that. For information, God cannot do that. Wewe umejua makosa ya mtu, muombee, muombee atoke kwa hayo makosa. Why are you telling someone, oh, alifanya hivi, sijui Mungu waangushe? Tangu lini Mungu akasema uombee adui aanguke? Ombea adui afanikiwe. Na tutafanikiwa hata mkuje na mara ngapi, hata mlipwe mamilioni ya pesa. Tutafanikiwa na hiyo michango yetu. Tutafanikiwa in Jesus name. Tulitaka kujua who is Nuru TV ya giza. Malaika Kimani alisema ni mtoto wa dada ya mama yake. Oh, ni mtoto sijui ni mtoto wa dada ya nani? Anaishi. So hata mimi nikaanza kushikanisha, nikashikanisha dots. Kwani kila mtu ni relative wa Malaika? Hadi TZ ako na relative. Ati Nuru ya Uzima TV ni relative wa Malaika. Kumbe there was something cooking. Walikuwa ndani ya upishi. Sasa kama huyu, yani ni Mungu aliwaepusha jameni. We don't know wakati wangepewa hizo vitu na Nuru ya Uzima, Nuru ya TV na nini, mwenye anagawa pesa online. My friend, fear those people. Wenye wako na misalaba za Illuminati kwa mashingo, fear those people wewe. Mimi sipendangi mwanaume ameweka, ati umpate tu mwanaume ameweka mapete kwa mkono. Mwanaume amekuja mashuka marasta. Mwanaume sijui, I don't like. Ai, mi roho yangu inasema, yani unaona ile spirit ya Mungu inasemanga hapo hapana. Mtu kama Nuru ya Uzima. Hatujui ni nini hiki kingefanyikia hawa kina Senior Dave wakiwa Zanzibar. After kupewa hizo vitu, wakuwa wanalishwa kama ati mtu anakulisha. Sasa atakufanya ukuwe mtoto. Chenye atakuwa anasema utakuanga chini yake. Unaona vile hao watu walikuwa wametubeba? Walikuwa wanatuona kama matako yao. Unaona? Yaani walikuwa wanatuona kama matako yao. Yaani guy, yaani sasa najichuna masikio. What about kama Senior Dave angekubali kwenda kwa huyo jamaa? Ni nini sasa kingekuwa kina happen kwa mtandao? Huyu jamaa ni nini angekuwa anaongea kwa hii mtandao saa hii? We thought he's a pastor. Hatukuwahi ni pastor wa mafurumbanya, anapenda mafurumbanya. Ah. Haki watu watalaaniwa. Na mimi ninasema hiyo. Watu watalaaniwa. If they don't repent, Malaika, if you don't repent, Nuru ya Uzima, if you don't repent, hata mtoto hutawahi pata. Na I'm telling you, huwezi chezea jina la Mungu, ufanye vitu zenye unafanya, alafu unakaa hapo and expect Mungu akupee mtoto. Hutawahi pata mtoto. Hata uchukue wenye wamezaa. Hutawahi. Hutawahi unless you go and repent. Go and repent your sins. Huwezi fanikiwa. Utagawia watu pesa, utanunua watu waharibie wengine majina, utawanunua wajirekodi wakikutumia ukitupostia, but you will never get that thing, important thing. Watoto. Mungu amekufungia hapo unless you repent. I'm telling you, unless you repent. If you repent, you will have children. If you don't repent, utakuwa tu hivyo. Utakuwa tu msenge hivyo. Hivyo tu. Mimi huwa nakasirika kuona mtu anachezea jina la Mungu. Mimi nakasirikanga. Yaani unaonanga ile blood group. Oh, yaani ukikuwa karibu naweza kutafuna hadi mapua itoke. Umejificha kwa neno la Mungu.
Sasa wewe mwenye umejificha unafanya dhambi, unaenda kuattack wenye wanamtumikia Mungu kwa ukweli na wanafanya yale Mungu alitaka tufanye tukiwa hapa duniani. You are going to fight them. You will never have peace. Oh. Hii vitu ya online bado nitazidi kuambia itaisha, hata ichukue mwaka. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Atatendea Senior Dave, Pastor J, he will do it for them no matter what. Na tuko hapa kuwakaribisha mkule kwa macho. Maadui wetu tutawakaribisha mkule kwa macho katika jina la Yesu Kristo. Hamuna uwezo na mamlaka. Yale Mungu amepanga kwa maisha yetu hamuwezi pangua, ilishapangwa na ni hivyo. Muende Amerika, mrudi wapi, muende Mesopotamia, muende Singapore, the anointed ones will remain and will stand, na watazidi kuendelea mbele, na hakuna kitu mtafanya. Hiyo pesa yenu mnawashika nayo itafika. Pesa ni maua, tena inaua. Remember that. And God made man. Man made money. Money made man mad. So for now you are mad with your money. But Senior Dave TV all the way, tutabaki kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Hata mawimbi ikuwe aje, hata mawimbi ifanye nini, hata mawimbi ikuje namna gani, my friend, tuko nayo nayo mbaya mbaya, na hakuna siku tutakuja kuwa join. We are strong in Jesus name. We are strong people in Jesus name. Hatutingizwi. Sisi ni kama mlima Zayuni, hatutatingizwa. Maneno yenu mutaongea, mutasema nini, wezi nini, yani hata ona yani nini wajinga namna gani? Bado mnasema ati michango michango, na tumechanga juzi ya Bravo 10,000. Kwani zilitoka kwa miti? Zilitoka kwa miti ama kwa mawe? Zilitoka kwa watu wenye mnasema ati oh, changisha changisha. Sisi ndio tunachanga. Kwani zinatoka? Yani hamuoni aibu? Yaani wajamaa wakisikia tu Senior Dave amechangisha 100K, kesho akuja achangishe 90K. We, watu walalangi. Wanashangaa. Time kopa kutafuta content ya kesho. Don't joke with the anointed ones. Hii yenu mtasema tu ni mapito ya dunia. My mom is a pastor and I know. Kwanza ukitumikia Mungu watu wanakuchukia. Ai, huko kwa Mungu unaendanga kama uko prepared, sio rahisi. Unaona yenye Senior Dave wanapitia, Pastor J wanapitia. Mungu anawaonyesha inafaa mkuwe strong sasa. Hii hapo sasa ndio nyumbani kwangu, inafaa mkuwe strong. Inafaa mkuwe strong. Mnaona wanasema wanaiba pesa. Itafika wakati pesa zitakuwa zinaingia hata bila kuomba. Na hata wale wenye watakuwa wanasaidia wakiwatumia pesa, hakuna siku watakuja kuwageuka, maana Mungu atakuwa ameondoa wale maadui, big big maadui, atakuwa amewabakishia, atakuwa amebakisha wale ambao watakuwa wanamshikilia mkono. So hata Mungu anaondoa jam. God is clearing, eh? Jam anatoa jam. Mwende mkakufe na huko. Ai, kwani ni kesho?